Maabara hii kama ndio kitovu cha sayansi ya Wizara ya Madini. Maana yake hapa ndio madini au mawe ya aina mbalimbali yanachakatwa na kufanyiwa uchunguzi na kupeleka taarifa sahihi ya jinsi migodi yetu na wawekezaji wetu wanavyoweza kufanya uchimbaji wenye tija katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kazi yetu kama wizara na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiboresha maabara hii, kuhakikisha kwamba wanapata zana za kisasa zinazoendana na teknolojia zinazozidi kuibuka, lakini pia kuwekeza katika kuelimisha wataalamu watakaoendeleza maabara hii na kuweza kutumia vifaa vitakavyopatikana. Na kwa sababu vifaa vingi vya kisasa pia vinakuja na gharama yake, moja ya changamoto zetu ambazo tutaendelea kupambania kama wizara, na najua kamati hii ya bunge ambayo imetembelea hapa itaendelea pia kutusemea bungeni, ni kwamba tuongezewe bajeti kwa ajili ya mitaji ya kuwekeza katika kuboresha maabara ya kisasa kama hii, ili sekta yetu ya madini izidi kutoa maelekezo sahihi kwa wachimbaji wa madini wadogo, wakati na wakubwa, ili madini yetu yaendelee kuzalishwa kwa wingi hapa nchini na kuongezea thamani hapa hapa nchini, na hivyo mwisho wa siku sisi Tanzania tuendelee kubakia kwa kitovu cha uzalishaji, uchakataji na uongezaji thamani madini barani Afrika.
Leo kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini tumekuja kutembelea maabara ya jiolojia na utafiti wa madini nchini GST ili kujionea uwekezaji ambao serikali umefanya kwenye maabara hii muhimu katika tasnia nzima ya madini hapa nchini kwetu Tanzania. Tumefika hapa, cha kwanza tunaipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli uwekezaji ambao unafanyika katika sekta ya madini ni uwekezaji wa mfano kweli kweli. Tumekuja hapa tumeona mashine mpya ambazo serikali imejitenga kiasi cha fedha bilioni 2.4 na mpaka sasa zimetoka bilioni 2.3 ambayo ni takriban asilimia 95 ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya kuboresha maabara hii katika uwekezaji wa miundombinu ikiwemo kununua mashine mpya. Kamati tumefika hapa, tumejionea kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali na tunapongeza sana kwa sababu tunaamini itaongeza tija kwa maabara hii, lakini tija kwenye sekta nzima ya madini hapa nchini Tanzania, lakini kwenye eneo zima la utafiti na uchenjuaji wa madini.
Na kwa kweli nimefarijika sana na nimefurahi sana kutembelewa na kamati ya Bunge ya Nishati na Madini ambayo kwa kweli ni kamati inasimamia wizara yetu na katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini nianze kwa kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa maono yake makubwa katika wizara yetu na jinsi ambavyo ameendelea kutuwezesha. Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ndio imetuwezesha kwa vifaa ambavyo ni vipya kabisa vya kisasa, tumevinunua kwa ajili ya kuleta ufanisi kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Ikumbuke hapo nyuma tulikuwa kwa kweli shughuli zetu za maabara hazikuwa zinafanya vizuri sana ukilinganisha na sasa hivi ambavyo tunaweza kufanya sampuli mbalimbali, tunapima mpaka sasa hata madini ya kinywe ukiachia dhahabu ambayo inajulikana na watu wengi. Lakini tumeenda mbali zaidi, sasa hivi tunazalisha sisi crucibles, tumeanza kuzitumia hapa ndani kwa kutumia mashine mpya, lakini tunaelekea kuanza kuziuza baada ya kupata ithibati ambayo sasa kwa kiasi fulani inatusaidia kupata fedha ya kuweza kuendeleza miundombinu ya ndani. Lakini pia ni Mheshimiwa Waziri na uongozi wote wa wizara pamoja na naibu waziri na katibu mkuu wameendelea kutupa maelekezo mazuri na ushauri wao mzuri. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana, na sisi tunaendelea kuahidi kwa wizara pamoja na kamati ya Bunge mawazo yao, ushauri wao tutaendelea kufanyia kazi zaidi. Mikakati yetu ni kuendelea kuziboresha sana zile maabara zetu ambazo ziko pembezoni, kwa sababu ikumbuke kwamba kutokea mwaka 1925 toka taasisi imeanzishwa tumekuwa tunafanya kazi kutokea Dodoma, lakini kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na uongozi wote wa wizara ni kwamba tuanze kujitanua, kuwapelekea huduma wachimbaji wadogo walioko kwenye maeneo ya pembezoni ambako wanachimba, badala ya kusafirisha sampuli kuzileta makao makuu. Sasa kutokea hapa tunafanya tafiti, lakini pia Tutakapoziwezesha zile maabara zitawasaidia sana wachimbaji wadogo kuchimba kwa tija badala ya kuchimba kwa kubabia kama ilivyokuwa awali kwamba uchimbaji unakuwa kama wa ramli. Huo sasa mimi nitumie platform hii kuwasihi sana na wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa waache sampuli. Uchimbaji unaoendana na sayansi ni huo uchimbaji ambao utakupa tija, kwa sababu utakusaidia kufanya maamuzi, utawekeza mtaji kiasi gani, kiasi gani cha madini kilichoko humo, uchukue teknolojia gani katika kuweza kuchenjua na kuweza kupata madini na kujiongezea kipato.